Karibu mtazamaji wa PMTV Habari, mimi naitwa Juma Idi, ikiwa ni Februari ya 29. Kwa wengine ni mwisho wa mwezi, lakini kwa wengine wanasherehekea birthday. Sasa sikia hii hapa, dunia inachukua siku 365 na saa 5 dakika 48 na sekunde 46 kuzunguka jua. Saa hizi 5 za ziada katika dakika 48 na sekunde 46 zinahitajika kuzingatiwa, vinginevyo misimu itabadilika pole pole na kiangazi mwishowe kinaweza kumalizika mnamo Januari. Miaka mirefu hutokea katika kalenda kila baada ya miaka 4 ili kusaidia kufanya marekebisho hayo, lakini hesabu bado hazifanyi kazi vizuri. Kwa hivyo kila baada ya miaka 100 tunaruka kwa mwenye siku nyingi, isipokuwa mwaka unaweza kugawanyika kwa 400. Mwaka wa siku nyingi unaofuata utakaorukwa utakuwa ni 2100. Maneno mwaka wa kurukaruka hutumiwa kwa sababu kila tarehe kwenye kalenda huruka mbele. Kwa hivyo ikiwa siku yako ya kuzaliwa ilikuwa Jumatatu mwaka jana, itaruka siku inayofuata na kuwa Jumatano mwaka huu. Joe Middleton kutoka Leicestershire anatimiza miaka 8 au 32 kwa mwaka huu. Anasema ana bahati zaidi katika siku zake za kuzaliwa za mwaka wa siku nyingi. Sasa anafanya kazi katika sekta ya nyumba na ujenzi, lakini amesomea uigizaji na anasema wenzake mara nyingi wanatania kwamba yeye ndiye mwanachama mdogo zaidi wa timu, ingawa sio kweli. Akiwa mwanafunzi, tarehe ya kuzaliwa isiyo ya kawaida ya Joe mara nyingi iliwachanganya walinzi kwenye klabu ya usiku walipoomba kuona kitambulisho chake. Kwa uso wake wa ujana, siku yake ya kuzaliwa ilimaanisha kuwa alikuwa na mengi zaidi ya kueleza kabla hawajamruhusu aingie. Katika mwaka usio wa kurukaruka, kwa kawaida husherekea tarehe 28 Februari, lakini mara nyingi huendeleza sherehe hadi Machi mosi pia. Facebook kwa mfano huchanganyikiwa na kuambia watu kwamba siku yangu ya kuzaliwa ni ya siku zote mbili. Anasema Joe, haijui mahali pa kuniweka. Hivyo basi mimi hupokea ujumbe kutoka kwa marafiki na jamaa kwa siku zote mbili, kwa sababu watu hawajui kabisa ni siku gani ninasherehekea. Mwisho wa kumnukuu akiongea hivyo Joe. Badala ya kukosa siku ya kuzaliwa, anataka watu wengi zaidi kujua kwamba waliozaliwa siku hii wanapata fursa maradufu ya kusherehekea na kwamba kuwa katika klabu hii maalum ni zawadi kwake. Taarifa hii imeandaliwa na BBC, nami naitwa Juma Idi katika PMTV Habari, tukikuelezea juu ya tarehe 29 ya Februari, ikiwa ni mwaka mrefu unaitwa hivyo, lakini kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 29 husherehekea mara moja tu katika kila baada ya miaka 4. Kwa maana siku ya leo kwa wale ambao walisherehekea miaka 4 iliyopita, basi leo ni birthday yao tena. Na kwa wengine ambao wamezaliwa Februari 28, kwao tayari washasherehekea kama inavyomkuta Bwana Joe kutoka kule nchini Uingereza, ambaye kwake yeye anaonekana ni mdogo, lakini kwa tarehe hizi hapa za kusherehekea miaka yake, isipokuwa mpaka hivi sasa akiwa na miaka 32 na leo anasherehekea birthday yake kama unavyoweza kumuona hapo katika picha. Huu ni mwaka mkubwa wa kalenda Februari 29, lakini kwa kawaida pia kuna kuaga na Februari 28 ndio mwisho. Kwa hiyo watu huchanganyikiwa waliozaliwa Februari 29. Mwaka huu imewaangukia. Happy birthday kwa wewe ambao unasherehekea siku hii ya leo. Hii hapa ni PMTV Habari. Endelea kusubscribe, lakini pia usiache kulike taarifa zetu katika mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ. Kwa heri.